Psalms 11. Kuna mtu mmoja alijiuliza swali mahali pale, akauliza ya kwamba if the foundations are destroyed, what can the righteous do? It was a question. It was a question, and many people today, they are asking themselves many questions. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Kwa sababu kuna watu wenye haki katika nchi. Misingi inaweza ikawa ni misingi ya familia. Kwa sababu wakati kama huu ambao kumekuwa katika ile giza, tunasikia misingi mingi ya familia imeharibiwa. Wenye haki watafanya nini? Huyu ni mtu mwenye haki, atafanya nini? Well, Biblia inasema ya kwamba kuna foundation nyingine ambayo ni ya good health. Misingi ya good health ikiharibiwa kama ile ambayo tuko nayo saa hii, inaonekana ni kana kwamba imeharibika. Mwenye haki atafanya nini? Misingi yetu ya mali, our wealth, our foundations of wealth zikiharibiwa, if they are destroyed, tutafanya nini? Tumekaa katika miezi katika nyumba, unakuta ya kwamba hiyo biashara haiendelei kwa sababu msingi wake wa wealth yako umetetemeshwa. Tutafanya nini? Ni swali linaulizwa, and it is my prayer in the name of Jesus Christ that God will give us a new foundation in the name of Jesus. Yes, tumekuwa na msingi mzuri wa pesa lakini umeharibiwa. Yes, tumekuwa na msingi mzuri wa familia lakini umeharibiwa. I pray that the Lord Almighty God will give us a new foundation in the name of Jesus, a foundation that cannot be shaken. It is my prayer, kwa sababu kuna watu wengi wanauliza msingi wa afya yangu umeharibiwa, niko ninalazwa hospitali, nikitoka watoto wanaingia na mambo mengine kama yale. Labda kuna mtu nimeongelesha hivyo na msingi wa afya yako umeharibiwa. Labda umezunguka miaka yote na ugonjwa wa kansa, labda umezunguka miaka yote na ugonjwa wa HIV and AIDS, labda umezunguka miaka yote na ugonjwa wa diabetes, labda umezunguka miaka yote na ugonjwa wa arthritis, wengine ni fibroids, labda wengine umezunguka miaka yote na ugonjwa wa kichwa ama ugonjwa wa akili. It is my prayer that Jehovah God, as I bring this word to you, that the Jehovah God will give you a new foundation.